Welcome, ladies and gentlemen. One on one to Uganda. Hey, Uganda today, yesterday, sorry, Uganda yesterday, there is a man ambaye ni Mkenya kule, alikuwa anasurutishwa kwamba afagie soko ama afagie kwenye mnada, naweza sema hivyo, but akataa life life na asema ya kwamba hafagii kwa sababu wanamdhulumu na wanamtumia vibaya. Watch the way Mkenya akataa kufagia Uganda hadi anakuwa kusindikishwa ama kupelekwa na mgambo ama municipal wa huko Uganda. So watch the video, then I will come for more reaction. But what is going on with Kenyans, my people?
Nataka kufagia mzee, unataka nifagie mara hata nilikuwa nimevaa gloves ndugu yangu. Unataka nifagie mara ngapi? Wewe wacha madharau. Unataka kufanya nini huko? You have been sweeping here. You want to sweep from here up to here. Wewe ni nini wewe? Tumetoka kufagia.
Wacha nikutoe wewe.
Eno Uganda.
Kichwa. Toa kichwa.
Eno Uganda Kenya. Shiki. Hiyo Uganda. Shiki mimi.
Wewe.
Sifagie ndugu yangu. Siwezi.
Wewe shika.
Kamata. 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 Wewe ndugu. Wewe. Kamata. Been sweeping there side. I cannot sweep. I cannot sweep. I cannot. Kuja. Kuja wewe.
Anakupiga wewe. Wewe anakupiga.
Get out.
Wewe ni nini unasema
nini? Unataka kufagia huko? Siwezi fagia. Hata ukinipeleka jela mimi. You have been sweeping from there. Huh? Unaniambia nifagie nini wewe? Si tumetoka kufagia nyuma huko. Eh? Tumebeba abiria, magari zote zimesimama. We have been sweeping. So now again I sweep. I cannot sweep again.
They are not telling you to sweep.
We have been sweeping.
No, they are not telling you.
Toa mchezo yako hapa.
Taku TV ndikola.
Nkubona.
Mbona tereza tereza yola.
Tukola paka saawa 4, pakinga gaali yo tusigale nga tukola. Vaayo.
Order. You remove and park it there. There's the one.
Bona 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 bafulume munenda bageme ebyeyo beye. Ezira asigala mu baasi. Wano Uganda ti Kenya. Bona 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 baveeyo.
Tukulira ebyeyo. Tukulira ebyeyo, tukulira ebyeyo.
We have cleaned the other side. Why would they litter and then we come from Nairobi to clean for them?
Okay, ladies and gentlemen, hope you have subscribed, like, and even comment on my video. So guys, I want to ask you a question. Why that Kenyans were, they have that thing that yani wanakuanga tu viburi, yani tuko tu viburi. Na sasa lingine ni kwamba yani you can't rule them. So huyu jamaa yupo Uganda, nafikiri ni mfanyabiashara tu pale Uganda. So apatikana kwamba wanamwambia kwamba afagie kwenye mnada, lakini sasa akataa kata kata, asema wazi ya kwamba yeye hafagii na yeye hafanyi lolote, yeye hafanyi kitu chochote kama hicho, na hadi ikapelekea ya kwamba anasindikishwa na municipal ili atoke kwenye halaiki ya watu, kwa sababu ilikuwa imefika like quarrel, watu wanasukumana, watu wanataka kumpiga, but yeye amesimama na msimamo wake ya kwamba mimi sifagii. So nikawa najiuliza ya kwamba we as a Kenyans, we are so peaceful. And Kenya, I can say that Kenya is the only country unaweza come uishi, ufanye business yako, ufanye biashara, ufanye kile ambacho unataka, hasa with your earning things, na uishi ukae vizuri sana, upate marafiki wa Kenya ukiwa unafanya business, upate the buyers from Kenyans who will buy your things, your goods. Peaceful. Let us agree on that. And not only Ugandans people, but we can see that if in Kenya we have more tribes and more foreigners in Kenya, because we have Uganda, Tanzania, Sudanese, Rwandas, Burundis in this Kenya. But you will never hear that Kenyans wamefanya furugu, wamepiga mtu ama wanasurutisha mtu kwa njia moja ama nyingine. So mimi huwa nasema kwamba the best country to live or the best country to go and start business is our country Kenya. And you will agree with me by saying that ukipata watu wa kufanya kazi ndogo ndogo hizi kama zenye za mahoteli vipi, hao watu wengi each and every time, asilimia kubwa sana ni watu kutoka nje, and yet they are doing big good business. But ikifika mahali kwamba wanakuambia kwamba you supposed to sweep here or you supposed to do this and this and this so that you can live here or so that you can survive here, I think that is I can say that huo ni ukabila inaingilia hapo ama vita vya kitaifa vinaingilia hapo, kwa sababu itafika mahali itakuwa ni kana kwamba huwezi toka hapa uende ukaishi kwa taifa lingine, hasa kule umeona jinsi juzi wale wa South Africa wamefanya kwa watu tofauti tofauti kwenye mataifa Kenya, Uganda, Tanzania na hata Nigeria pia wameweza kuathirika zaidi wale ambao walikuwa kule wakiwa wanaishi hasa foreigner, na sasa wakiwa wanasurutishwa ya kwamba warudi makwao. So mimi swali langu ni kwamba wakiwa kwamba Wakenya ambao wanaona hizi video waone ya kwamba huyu ni Mkenya wetu anasurutishwa, anadhulumiwa kule, do you think that watakuwa kwa uzuri ama watafanya mambo kwa usalama na kuona ya kwamba mbona nyinyi mdhulumu wetu na wenu ana survive, wenu anakaa vizuri, wenu anafanya biashara yake vizuri? So guys, guys, guys from my neighboring country, from Uganda, so before you do something, watch the disadvantage of that thing or advantage. Each and every time compare two sides, advantage and disadvantage. After watching that or after comparing that, you will see if this thing that I want to do, it will make something good or it will bring quarrel and war in countries. Because each and every time I always say that first things that we're supposed to do is to spread love, peace and unity, not only in our country but also in different countries that we are visiting. And also those people or those citizens, people from that country, when you have a neighbor or when you have a visitor, take that visitor as your brother and sister so that we can live in peaceful world and peaceful country. Because you can't do without me, I can't do without you. You need me, I need you, so that we can survive, so that we can, because each and every time I always say that we depend on each other. You depend on me, I depend on you. Because when you are selling things, you need my money, I need your goods. So watch and think about it. You as MIKEANN'S reaction. God bless you so much.